Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ulimpokea Yesu ukarudi nyuma, ama uliokoka ukarudi nyuma kwa kujidanganya kwamba wewe unaweza kuishi bila Yesu. Pengine kuna mambo uliyafahamu katika akili zako yakakufanya wewe uone kuokoka sio kitu, kumbe wewe ulikuwa unajidanganya. Yawezekana magonjwa unayoyapitia ni kwa sababu ya dhambi ambayo unaitenda makusudi ama kwa bahati mbaya. Ama yawezekana ndoa yako haiko imara, inapitia matatizo na changamoto mbalimbali kwa sababu ya kutotambua thamani ya kuwa ndani ya Yesu Kristo. Uchumi wako unatetereka, uchumi wako unayumbayumba. Hiyo yote ni kwa sababu kuna mahali ulimkosea Yesu, aidha kwa kufahamu ama kwa kutofahamu. Ninakuomba siku ya leo, fufua mahusiano yako na Mungu ili Mungu aweze kukutendea zaidi na zaidi. Rudia maneno haya ili niweze kuunganisha na Yesu Kristo, na wewe utaenda kufurahia maisha mazuri ya Yesu Kristo. Rudia maneno haya. Ee Bwana Yesu, Mungu mzuri na Mungu uliye hai, Mungu mwaminifu, ninakushukuru na kutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Umenitendea tokea uliponiumba na mpaka sasa, bado wewe ni Ebeneza. Ee Bwana Yesu, niko mbele yako, ninaomba unisamehe, ninaomba unisafishe kwa damu yako, nitakase, nioshe Bwana. Nimekutenda dhambi nyingi sana Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Nilijiona kwamba mimi nafahamu na ninaweza kuishi bila wewe, kumbe nilikuwa najidanganya, siwezi kuishi bila wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu na ni wa muhimu sana katika maisha yangu. Siwezi kuishi bila wewe, naomba unisamehe. Nitakase Bwana Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ninaahidi kuwa wako siku zangu zote za maisha yangu, kisha ufalme wa mbinguni. Ee Bwana Yesu, ninaomba kuwa wako. Ruhusu damu yako inisafishe, unioshe, maana Bwana Yesu ulisema, dhambi zangu zijapokuwa nyekundu kama bendera, utazisafisha na kuwa nyeupe kama theluji. Ee Bwana Yesu, ruhusu Roho wako Mtakatifu awe ndani yangu, ili anifundishe, aniongoze, niweze kutembea maisha na nitende yale ya kupasayo, yaliyo sawa na mapenzi yako. Ee Bwana Yesu, niongoze, niongoze Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa sababu umeniponya na hata magonjwa haya ambayo yananiandama. Changamoto hizi za kiuchumi Bwana umeniponya. Asante Bwana, yote haya nimeyaomba ni kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Ndugu ambaye umeomba pamoja na mimi, naomba ufumbe macho na uchukue mkono wako wa kulia uweke upande wako wa moyo, sehemu ya moyo, nami naenda kuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu Mnazareti uliye hai, ninakushukuru kwa sababu ya maisha ya ndugu huyu. Sasa ametambua ya kwamba hawezi kuishi bila wewe, anahitaji uwepo wako ndani ya maisha yake. Ninaomba Bwana umsamehe, msafishe. Mungu mtakase, andika jina lake katika kitabu cha uzima wa milele, lifute katika kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, ninaomba Bwana umtunze na umlinde. Roho wako Mtakatifu akawe ndani yake, akimwongoza kufanya yote ambayo yako sawa na mapenzi yako. Bwana usimwache, Bwana usimwache. Mungu kaa naye, mlinde na mtunze. Yesu, kupitia wokovu wako, Naomba ukampe maisha mazuri yako, ukampe uchumi mzuri usiokuwa na masharti, ukampe afya njema usiokuwa na masharti, ukamlinde bila gharama. Mungu, ninaomba ukamtunze na yeye Bwana, ukampe kufahamu ya kwamba anapaswa kusoma neno lako usiku na mchana, anahitaji kufanya maombi usiku na mchana. Bwana mtunze, Bwana mlinde. Yote tumeyaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu ambaye umeongozana nami katika maombi haya, Mungu akubariki sana sana. Ikiwa unahitaji maombi zaidi ama ushauri, wasiliana nami kwa simu namba 07866142 mwisho 10. Namba hii unaweza kuitumia WhatsApp ama ukapiga simu moja kwa moja ama ukatuma ujumbe mfupi. Mungu akubariki sana. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Amos Leonard. Lakini pia nikuombe uweze kushare ujumbe huu uwafikie watu wengine, lakini usiache pia kusubscribe katika chaneli hii ya Credibility Generation. Mungu akubariki sana sana. Amen.